Leo tarehe 29 Novemba mwaka 2023, kama ilivyo miaka mingine, huwa tunasherekea siku ya wanawake watetezi wa haki za binadamu. Siku hii ilianza mwaka 2000 na kuadhimishwa mwaka 2006 na imeendelea kuadhimishwa kila mwaka. Nia na madhumuni ya siku hii ni kujikumbusha haki na ustawi wa watetezi wa haki za binadamu wanawake. Kuna siku ya watetezi wa haki za binadamu kwa ujumla, lakini hii ni maalum kwa wanawake. Kwa nini maalum? Kwa sababu changamoto alizonazo mtetezi wa haki wa kawaida ambaye wa jinsia ya me anazo pia mwanamke, lakini mwanamke ana changamoto za ziada ambazo mwanaume anaweza asiwe nazo. Mfano masuala ya kuangalia familia, masuala ya uzazi. Huyu mtetezi anaweza kuwa pia ni mzazi, akawa ana changamoto za uzazi, changamoto za ukatili wa kijinsia, changamoto za ukatili wa kimtandao. Wanawake wanapata sana ukatili mitandaoni tofauti na wanaume, na mara nyingi kuhojiwa familia zao, wewe umeolewa, hujaolewa, umeachika, mfanyaje, una watoto wangapi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote hivyo wanapata wanawake watetezi. Lakini changamoto nyingine pia ni masuala ya usalama wao. Wanapata changamoto za kiusalama mara mbili zaidi ya wanaume. Kwa nini? Kutokana na kwamba mwanamke ni tofauti sana na kutokana na jamii ilivyotupa majukumu makubwa. Leo hii ikitokea vita kwa mfano hapa kukimbia, lazima nitamwaza mwanangu, ni mwanangu nikamchukue shule, lazima nitamwaza mama yangu, bibi yangu, yuko wapi, yuko salama. Yaani tumejengwa kwamba unataka watu wako uondoke nao, watu wako uwe nao saa zote, uangalie. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kwa mwanaume kukimbia hata kama anapata vitisho, kusema anaondoka nenda nje ya nchi tu. Ndio maana unaona watu wengi ambao wameondoka hata kwenda nje ya nchi, hata wale ambao watetezi wa siasa, anakuja kuifuata familia baadaye. Mara nyingi anaondoka peke yake na ni rahisi, na ni mwanaume anaondoka kirahisi. Lakini mwanamke ili aondoke anahitaji kuna masuala anahitaji kutokana na jinsi yake. Kwa hiyo changamoto inakuwa kubwa kutokana na hilo. Kwa hiyo ni masuala ya kimaumbile, kibiolojia, lakini masuala ya kijamii pia yanatufanya kwamba tunakuwa wahanga zaidi kuliko watetezi wanaume. Kwa hiyo ndio maana siku hii ikawekwa kwa ajili ya kuangalia hizo changamoto na kuangalia jinsi ambavyo watetezi hawa wanalindwa pia, kwa sababu mtetezi naye anatakiwa atetewe pia. Ndio. Changamoto za kiusalama zipo, changamoto za vitisho zipo, changamoto za kutoeleweka na kuonekana adui wakati mwingine zipo, changamoto za kuchafuliwa mitandaoni nimekutana nazo sana. Kwa hiyo ni changamoto baadhi ndizo ambazo nakutana nazo. Lakini tumeendelea kusonga mbele na kazi, kwa sababu ukiamini kile ambacho unakifanya hakuna kitu chochote kitakurudisha nyuma. Hutarudi nyuma hata siku moja, utasonga mbele kwa sababu unaamini kwamba unafanya kwa ajili ya kutetea maslahi, kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania. Kwa hiyo tunaendelea mbele. Ninapoona mtu ambaye nimemtetea akapata haki yake, inanitia moyo sana. Inanitia moyo sana jinsi ambavyo napata shukrani, asante mkurugenzi, tumekushukuru, tumesaidiwa, tumepata haki yetu. Sasa hivi tulikuwa tumenyang'anywa mali tumerudishiwa. Sasa hivi tulikuwa tumepata changamoto moja, sasa hivi tumeshapata suluhisho. Ninavyoona sheria zinabadilika, sera zinabadilika za nchi kwa mtizamo wa haki za binadamu. Naona sasa hivi kuna sheria mpya zinakuja. Ukiona kuna bajeti zinakuwa zinawekwa kwa ajili ya masuala ya haki za binadamu, haki za wanawake, haki za vijana, haki za watu wenye ulemavu, pamoja na makundi mengine ya jamii. Kwa hiyo nikiona kuna vitu vinasonga mbele napata moyo zaidi. Kwa hiyo nasahau kama kumbe kuwa kuna vitisho jana. Kama ambavyo mwanamke anavyoenda kujifungua, akishamuona yule mtoto anasahau kama alipata uchungu jana. Kwa anajifungua mtoto mwingine na mwingine, ndio maana watu wanafika watoto 10, kwa sababu ukiona mafanikio unasahau uchungu wote ambao umepitia.
Cha huko nyuma. Sasa hivi mawanda yakoje?
Sasa hivi angalau kuna mitandao mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu wanawake.
Mimi ni mmoja wa mwanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu wanawake, lakini unaona kuna tapo movement kwa Kiswahili wanaita tapo, kwamba unaona kuna hiyo vuguvugu lipo la masuala ya watetezi wanawake, tofauti na miaka ya nyuma. Wakati tunaanza watetezi wanawake walikuwa wanaonekana wabishi tu, wakorofi tu, ni watu walioachika, ni watu ambao hawana familia, ni watu ambao hawajaolewa, ni watu ambao, yaani kama vile kutokuolewa ni kosa, kama vile kuachika ni kosa, kama vile yani, kwa ilikuwa kuna lugha ya unyanyapaa ambayo ilikuwa inatumika kwa wanawake ambao ni watetezi. Sasa hivi kuna ile kuelewa, kwa sababu unakuta yule mtu ambaye alikuwa mnyanyapaa, labda umemtetea kesi yake, umemtetea kashinda, sema ah, kumbe watu wana umuhimu. Kwa hiyo sasa hivi angalau vuguvugu linakwenda kwenye mwanga mzuri zaidi. Watetezi wa haki Tanzania kwa kweli ndio tunaanza kama nilivyosema, ndio mwanga tunaanza kuuona, tofauti na mataifa mengine wameanza siku nyingi, wamewatambua matuzo mbalimbali. Kwa mfano mimi nimetambulika na tuzo ya ulimwengu kabla ya kutambulika na tuzo za Tanzania. Kwa hiyo huko nje wenzetu wanawatambua, wanawalinda, wanawapa maarifa na wa namna ya kujilinda wenyewe, namna ya kutetea vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakwenda mahala, lakini nadhani tunatakiwa kufanya vizuri zaidi ya hapa. Kuhakikisha kwamba tunawalinda, lakini pia kuwatambua na kuwafanya wawe salama, kwa sababu mtetezi wa haki za binadamu ni mzuri akiwa hai, akiwa salama. Akiwa amekufa sio anakuwa hana kazi tena. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi. Ninajivunia kuleta mabadiliko ya sheria, sera mbalimbali za nchini Tanzania. Nitoje tu mmoja mfano, mwongozo wa mabaraza ya usuluhishi ya ndoa ambao tumetoka kuuzindua sio siku nyingi, na Wizara ya Sheria na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo ni kituo cha msingi. Ninajivunia pia kuwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni kituo kikubwa kuliko vyote kwenye masuala ya usaidizi wa kisheria, kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Tunatetea watu zaidi ya 100 kila siku. Hata leo hii tu watu 100 wameshatetewa kwenye kesi zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia kwamba tunaleta mabadiliko chanya katika jamii. Ni hayo yako mengi, lakini kwa leo nadhani hayo yanatosha.